Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa halali kwa mgongo wala halali kitumbotumbo. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja ameingia katika msikiti, anamwona moja katika masahaba zake amelala kwa tumbo, na hili ni moja katika mambo yaliyoenea na tunayoona kila siku mbili tatu, mpaka ndani ya misikiti mtu unamwona amelala kwa tumbo lake. Makosa haifai. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia sahaba wake yule, hadhihi dij'atun la yuhibbuha Allah, huku kulala ama namna hii ya kulala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haipendi. Na baada ya hapo maulama katika kufuatilia hikma wakaona ina hikma nyingi, sawa kiupande wa tiba, sawa kiupande wa akhlaki. Ukija kiupande wa tiba, madaktari na wanatiba wanasema viungo ama tumbo linapata kubanika, kwa hivyo kuna viungo ambavyo kwamba vinadhurika humu ndani ya tumbo. Lakini vile vile kiupande wa akhlaki ni kwa unapolala kitumbo tumbo, basi tupu yako inakuwa ni yenye kugusagusa chini, kwa hivyo ina hatari ya kukupelekea kufikia kwenye kujichua kwa mkono wako, kwa sababu inaamsha zile shahwa zako na mengine mingi ambayo kwamba wanayataja. Kwa hivyo Rasulullah alikuwa akilala kwa ubavu wa kulia.